Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Makambi 2020 Kibaigwa. Yesu tumaini langu. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa mara nyingine jioni ya leo, jinsi anavyoendelea kujitukuza kwetu kwa kutuongoza na kutubariki na kutupigania kila wakati, jina lake litukuzwe. Mshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema kwenu pia, anawalinda na kuwaongoza kila wakati, na ametukusanya hapa ili kutuhudumia. Sifa na utukufu vimrudie yeye. Niwaalike kwa jioni ya leo kwa ajili ya hotuba ya leo, tukiangalia maandiko matakatifu yanayomfunua Kristo kwetu aliye tumaini la kila mmoja wetu. Niwakaribishe mahali popote ulipo, walioko hapa kwenye eneo la mkutano, walioko huko mbali, wanaotuangalia kupitia YouTube, wanaotufuatilia kupitia Mahubiri Channel, wanaotufuatilia kupitia Injili ya Milele Channel, wanaotufuatilia kupitia Siri za Maombi Yaliyojibiwa. Karibuni katika mkutano huu na karibuni kwa ibada ya jioni ya leo. Niwaalike sasa kufungua maandiko matakatifu katika sura ya 4 ya kitabu cha Marko, sura ya 4 ya kitabu cha Marko, mstari ule wa 35. Sura ya 4 ya kitabu cha Marko mstari ule wa 35. Tutasoma parefu kidogo, kwa hiyo wale ambao huwa wanachoka haraka watavumilia, maana hitaji letu ni kuelewa muktadha wa hiyo. Karibu msomaji, umepapata?
Ndio.
Tuendelee, tutasoma mpaka mstari ule wa 41.
Asante. Marko Mtakatifu sura ya 4 na fungu lile la 35, nalo linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Ndio.
Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye.
Wakamchukua.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Tuombe. Baba, asante tena. Tufundishe kukufahamu. Yumkini kuna wakati tulidhani tunakufahamu, lakini huenda hatujakufahamu. Maana huenda hakika hata hatujakutana na wewe. Unapojifunua kwetu kupitia maandiko yako matakatifu, tufundishe tukufahamu. Tufundishe kuijua sauti yako, ili Unapojidhihirisha tusiogope, kwa kuwa wewe ndiye tumaini letu la hakika. Twaomba na kuamini utatenda hayo na kuzidi, ni katika jina lako Kristo, amina.
Amina.
Natumia hii Biblia ya Kiswahili cha kisasa na yarudia maneno yale yale au mistari ile ile aliyosoma. Anasema, jioni siku hiyo hiyo Yesu akawaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Vile vile mashua nyingine zilikuwepo zikimfuata. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma katika mawimbi, yakapiga ile mashua hata ikaanza kufanya nini? Kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua. Ile Biblia yako inasema katika shetili. Amelala katika mto. Basi wanafunzi wake wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali? Hello. Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunafanya nini? Tunaangamia? Basi akaamka akaukemea ule upepo na kuyaambia mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi hata upepo na mawimbi vinafanya nini? Vinamtii. Yesu alikuwa katika ziwa. Wengine wanatumia lugha ya kwamba bahari ya Galilaya. Hata siwashangai sana waandishi wa Biblia wanapojichanganya, maana inategemea na kwao walikuwa wanalionaje lile ziwa. Wakati mwingine huenda lugha yao inafanana tu na lugha ya kwetu, maana lugha ya kwetu haichagui kati ya ziwa na bahari. Yote yana jina aina gani? Moja. Bwana Yesu asifiwe. Kule wanasema ikiwa ziwa wanaita Nyanza, ikiwa bahari wanaita Nyanza. Hapa waandishi wote, mwingine anaita bahari ya Galilaya, mwingine anaita ziwa la wapi? La Galilaya. Lakini ili mradi tu inaonekana yalikuwa ni maji mengi yaliyokusanyika pamoja, kama ambavyo tunajua ilivyo ziwa au ilivyo bahari. Na sasa hotuba ya Yesu ilikuwa inafanyika na watu wamekaa kama mlivyokaa ninyi. Na Yesu akiwa amesimama katika chombo akawahubiri, akaeleza mambo mengi. Na moja ya visa maarufu sana alikihubiri hapo kinaitwa kisa cha mpanzi, ukisoma pale juu. Lakini alipomaliza huduma ya kuwahudumia hao watu, alikuwa amekusudia kwenda mahali pengine kufanya kazi ya wokovu. Maana yeye alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Kilichopotea. Na sasa wanafunzi wake anawaambia tuvuke pwani, tuelekee pwani upande wa pili. Na ilikuwa jioni siku ile ile, Biblia inasema. Na wakaanza safari, na Biblia inasema wakamchukua vivyo alivyo. Kwa hiyo wanasafiri Yesu akiwa kwenye kile kile chombo. Na huenda katika safari yao ilipokuwa ndefu, alichoka huenda kusimama, akaamua kujipumzisha kwa sababu amefanya kazi kubwa kwa kutwa nzima, na hususan kazi ya kuhutubia au kuhubiri watu au kufundisha. Na akajilaza, akachukua mtu akaweka, akalala. Biblia Biblia inadai kwamba alilala katika shetili. Alilala kule nyuma kabisa ambako ni mahali ambapo asingaliweza kusumbuliwa. Na akiwa amelala kukajitokeza dhoruba. Nini? Dhoruba. Kwa kuwa ndani ya mashua walikuwepo wataalamu wa kuoperate ile mashua. Walikuwepo wataalamu wavuvi maarufu wa siku nyingi. Wakaanza kutumia utaalamu wao kuokoa ile mashua. Wakatumia mbinu zote, wakayarusha maji nje, lakini kwa kadri walivyofanya ndivyo yalivyoongezeka ndani. Mwandishi anasema ya kwamba hata mashua ikataka kufanya nini? Kuzama. Walipoona akili zao na uwezo wao umefikia kikomo, wakajua tunakwisha. Wakatafuta msaada. Na msaada wanaoutafuta wakati ule ni kwa Yesu, ambaye na yeye pia amelala wapi? Humo humo. Na wanaenda kumwamsha. Wanaenda kumwamsha Yesu aliyefanya nini? Aliyelala. Na lugha wanayoitumia kumwamsha ndio hiyo ulioisoma. Je, si kitu kwako kwamba tunafanya nini? Tunaangamia? Niwaulize swali watazamaji wangu na wasikilizaji wangu na wote mlio kwenye mkutano. Swali, ni nani aliyekuwa na maisha hatarishi kufa kama mtumbwi ungezama siku ile? Walio macho au aliyelala? Ha? Aliyelala. Wanaoenda kumwamsha Yesu wanamtupia lawama ya kuona kwamba yeye hajali kwamba wao wanafanya nini. Ni nani hasa aliyestahili kulaumiwa? Yesu katika historia ya maisha yake sijawahi kuona popote akitajwa kwamba aliwahi kuwa mvuvi. Hata hajawahi kutengeneza mashua. Baba yake alikuwa fundi seremala, na huenda kazi ambayo angekuwa na uzoefu nayo huenda ya useremala na sio kuogelea wala kuvua. Ni nani aliyekuwa kwenye riski zaidi? Lakini hawa wataalamu wa kuvua ambao waliwaambia ninawaita muwe wavuvi wa watu, na sasa wamemchukua wao wenyewe vivyo hivyo alivyo, na wako naye kwenye mashua, na sasa mashua imewashinda. Badala ya kuomba msaada wanafanya nini? Wanalaumu. Ndivyo binadamu tulivyo. Fikiria hata wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Mara ngapi umekutana na changamoto ambayo matatizo uliyaanzisha wewe mwenyewe, na yalipokulemea kabisa ulimlaumu nani? Mungu. Mara ngapi? Tunaweza tukaona hawa wanafunzi wa Yesu ni kana kwamba walimlaumu Yesu, na tukaona kana kwamba tungekuwepo sisi tusingemlaumu, tungeenda kumwamsha kwa kumbembeleza. Lakini kuna dhoruba inayotokea kwenye maisha yetu, inatupiga, na inapokuwa kubwa tunasahau kama sisi ndo tulioanzisha, tunamsukumia lawama nani? Mnaweza msinielewe vizuri nikisema hapo. Niwaulize swali. Kuna kalawama kamoja kametengenezwa kwa umaridadi siku hizi kanako mlaumu nani? Mungu. Na wengi wetu tumekuwa tukikatumia sana, na hasa tunapokutwa na dhoruba ya misiba. Kalawama kenyewe kanasema hivi: tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda namna gani? Zaidi. Swali, Mungu akikupenda unakufa?
Hivi Mungu akikupenda sana. Tumesoma asubuhi ya kwamba Danieli alipendwa na nani? Na Mungu namna gani? Sana. Lakini malaika anamletea taarifa, anamkuta akiwa nini? Hai, akiomba. Lakini siku hizi tunasema Mungu akikupenda sana unafanya nini? Hiyo ni lawama kwa nani? Na shetani amekuwa mwelevu, anajua wazi kutufitini sisi na Mungu wetu, ya kwamba wote wanaoomboleza na kulia kwenye msiba huo wajue aliyesababisha hicho kifo ni nani, kwa sababu amempenda namna gani. Mungu ni wa wafu. Yaani Mungu akikupenda lazima ili akuchukue ufe. Biblia inasema Mungu ni wa walio hai. Wanafunzi hawa wakajikuta kwenye dhoruba na mashambulizi ya mawimbi yakawa makali sana kwao, na sasa wamehangaika vya kutosha, wanaenda kumwamsha Mwokozi anayejali. Haleluya. Na walijua wakimwamsha atatenda, walijua. Lakini kwa kuwa wametumia akili zao mpaka akili zimeishiwa ufahamu, wanasahau kwamba wanayemwamsha ni nani. Hawaelewi. Wakamwambia si kitu kwako wewe. Hivi unafikiri ilikuwa lugha rahisi hiyo? Si kitu kwamba sisi tunafanya nini? Tunaangamia. Ninamtukuza Mungu wangu Yesu aliye na upendo, Yesu ambaye ni tumaini langu, Yesu ambaye ni tumaini lako. Anaamka. Sikiliza, alafu ufikirie vizuri. Hivi Yesu alikuwa amelala hapo? Na kama alikuwa amelala kweli, aweza kuamsha na lugha hiyo tu? Ulishawahi kuamsha mtu aliyelala? Kuna wengine unaweza ukapiga hata nyundo ndo afanye nini? Yesu analaumiwa na anatoka mahali alipolala, anasimama, wala hamwangalii anayelaumu, wala hasikilizi maneno ya lawama. Kuna wakati zoruba ilipokupiga sana, ulimwamsha Yesu uliyedhani amelala na ukamlaumu, lakini yeye hakujali, akakutendea. Aliposimama akatuliza kwanza nini? Dhoruba. Akaiambia bahari, nyamaza. Bahari inamfahamu muumbaji wake, ikawa tiifu kuliko mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya nani? Ya Mungu. Ikatulia. Ninashangaa sana hapa. Ilipotulia bahari, wao wenyewe wakaanza kuangaliana. Yohana, Simioni, Yuda, wote, si ndio? Alafu wanaulizana, huyu jamaa ni nani? Yaani asubuhi mpaka jioni walikuwa naye pale pwani, anafanya huduma ya uponyaji na kuombea na kufundisha, si ndio? Na wametembea naye. Na siku moja Yesu mwenyewe alimuuliza, hivi watu wananisemaje? Wakaeleza. Alipowauliza wao, Petro akasema, wewe ni nani? Ni Kristo mwana wa nani? Leo kwenye chombo wamesahau kwamba wako na nani? Wanaulizana wenyewe, nani huyu jamaa? Hata nini? Hata bahari inamtii. Kuna wakati umeitwa Mkristo, kuna wakati umesafiri kwenye kanisa la Mungu la kweli, kuna wakati umemdhihirisha Mungu kwa watu wengine ili wamfahamu, lakini saa ilipofika, dhoruba ilipokupiga na ulipoomba atende, alipoinyamazisha, wewe mwenyewe ukaogopa. Alafu najiuliza, sasa sijui ni hata mimi sipati picha vizuri.
Walichotaka kitokee ni nini? Dhoruba imewapiga na wameogopa, na yeye ameituliza, halafu tena wanamwogopa nani? Yeye. Safari yote ambayo walikuwa wanasafiri, pamoja na kwamba dhoruba ilikuwa kali, lakini ninashukuru ya kwamba hakuwepo hata mmoja aliyekuwa na wazo la kujiokoa mwenyewe, kujitupia wapi? Pamoja na kwamba mashua ilionekana kwamba inataka kuzama, lakini hakuwepo ambaye alikuwa tayari kujitupa nje. Lakini Wakristo wa leo kuna wale ambao tukijaribiwa kidogo tu tunaruka nje ya kanisa, tunatafuta wokovu, tunahisi hili sio kanisa la Mungu, tunamkimbia Mungu ili hali anaonekana amelala kwenye nini? Hawapo huku kweli. Akisumbuliwa kidogo tuna ibilisi, dhoruba ikaonekana kana kwamba ni kali, kanisa likaonekana kana kwamba halina umoja, linavurugana. Anza, hata kanisa lao nimewaachia. Kanisa lao kina nani? Hukumjua Kristo mtuliza dhoruba. Hukumjua. Nasikia kuna wakati Mungu ana uwezo wa kuliacha kanisa lake likaingiliwa, si tu kuvamiwa na shetani, bali kutekwa, lakini kwa muda uliofanya nini? Ulioamuliwa. Yaani kia ukiangalia pale vurugu ni nyingi, na ukiangalia humuoni Yesu, unamuona mwenye vurugu. Ibilisi analivuruga kanisa kweli kweli. Sikiliza, ni aheri kutulia katika chombo alicholala nani? Yesu, kuliko kuruka nje. Mwanzo 35 inasema hivi, wakamchukua vivyo hivyo alivyo, wakaenda. Lakini Biblia inasema hivi, kulikuwa na vyombo vingine vikifanya nini? Vikimfuata, yani vinaenda sambamba na hichi chombo alichomo nani? Mwisho wa mafungu umeviona vyombo vingine? Narudia tena, yumkini uko kwenye kanisa la Mungu la kweli, lakini linakabiliwa na dhoruba. Unahisi kwamba hili sio kanisa la Mungu na unaruka unaenda kwenye makanisa mengine unayoyajua mwenyewe. Ninakwambia hivi, umemwacha Kristo amelala kwenye kanisa lake. Saa ikifika atatuliza nini? Dhoruba. Lakini vyombo vingine havitaonekana, litabaki kanisa la Mungu peke yake. Vyombo vingine vikapotea. Dhoruba ilivyokaza, wala mwandishi hakuandika habari ya hivyo vingine, vinajijua vyenyewe, wala hakuwa na mpango navyo, ila akazungumzia mule alimokuwa amelala nani? Kristo Yesu. Kwenye kanisa la Mungu, hata kama anaonekana Mungu au Kristo amelala, ni salama kutulia humo, ni salama. Narudia tena, kwenye kanisa la Mungu la kweli, hata kama liko katika dhoruba kwa kiwango gani, usitoke, maana yeye yupo, ingawaje anaonekana amelala. Utabaki salama. Sikiliza, aliyenishangaza ni Yohana. Yohana alipopelekwa katika kisiwa cha Patmo kama adhabu kwake, alafu akaenda kukutana na nani? Na Kristo. Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi pendwa wa Yesu, na sasa yuko katika kisiwa cha Patmo akiadhibiwa na watawala wa Kirumi, maana sasa alionekana hafi, na hata wakaanza kumwogopa. Kuna wengine ukisoma historia yake vizuri, walianza kumwabudu wakijua yeye ana uwezo wa kiungu, hafi, hakabiliwi na mauti, maana wamepiga, wamechoma kwenye mafuta, hafi. Ikafikia sehemu akasema hii adhabu lazima afe. Tunapeleka wapi? Kisiwani, tukamtelekeze peke yake.
Kuna mamba huko, kuna wadudu, lakini isitoshe njaa itamshikisha tu adabu. Wakamtelekeza wapi? Patmo. Kumbe ndo wamempeleka faragha akaongee na nani? Na muumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine mawimbi yakiwa makali, dhoruba na mateso yakiwa makali, wakakutenga watu, hata hawaji kukutembelea, umepata fursa nzuri ya kuzungumza na nani? Na Baba. Jifungie ndani chumbani kwako, mwite Yesu azungumze na wewe. Wakati wengine wanakuona ni mwovu, ni mdhambi, wamekutenga, wewe ndo pata fursa nzuri ya kuzungumza na nani? Na Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiko tulikopata kitabu cha Ufunuo, akafunuliwa mafunuo mengi yanayoujia ulimwengu. Haleluya. Lakini alionyeshwa vile ambavyo pamoja na dhoruba, pamoja na mateso ambayo watu wa Mungu watayapitia, lakini liko tumaini. Ukisoma vizuri kitabu cha Ufunuo, ukifika sura ya 20 tu, lugha inaanza kubadilika, tumaini linaanza kujidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, pamoja na kwamba aliandika Yohana, anayemfunulia alikuwa Yesu Kristo, ambaye ni tumaini langu na tumaini lako. Haleluya!
Amina.
Yesu Kristo analo tumaini la milele. Yohana anafunuliwa na katika lile fungu ambalo amelisoma mtumishi, sura ya 21 mstari wa kwanza, anapoonyeshwa kwamba mwisho wa dhoruba, mwisho wa matatizo, mwisho wa shida zote za dunia, mwisho wa adha, kuna nini? Kuna tumaini. Tumaini lenyewe ni nini? Ni mbingu mpya na nchi mpya. Na anasema mbingu za kwanza zimekwisha kufanya nini? Kupita, na nchi ya zamani imeshafanya nini? Imepita. Akaangalia akaona mbingu mpya na nini? Na nchi mpya. Sasa sikiliza, Yohana alikuwa na matatizo kama ambayo niko nayo mimi. Alipoonyeshwa mbingu mpya na nchi mpya, yeye akakaza macho kuangalia kwenye ile nchi na mbingu. Alikuwa anaangalia nini? Kile kile alichopitia uzoefu kwacho. Sikiliza, mara ya kwanza Yohana anakutana na dhoruba, wanamwamsha Yesu, si kitu kwako wewe, tunafanya nini? Ilikuwa ni wapi? Baharini. Mara ya pili anakutana na dhoruba wakati Yesu anakuja usiku, wakasema ni nini? Ni mdhuka. Ilikuwa ni dhoruba kali, pia Yesu akawaokoa. Kwa hiyo mara ya tatu anakutana Yohana na bahari inayomtenga tena na ndugu zake na jamaa zake na marafiki wapendwa na kanisa lake alilolipenda, kanisa la Efeso. Ametengwa, yuko peke yake. Kwa hiyo Yohana katika maisha yake akaichukia bahari, akasema haifai. Kwa hiyo alipoonyeshwa mbingu mpya na nchi mpya, akaangalia, je, na huko itakuwepo? Anamalizia kwa kusema wala hapana nini? Kwa lugha rahisi anasema wala hakuna mateso tena, wala hakuna dhoruba, wala hakuna misukosuko, wala hakuna kutengwa na wapendwa, wala hakuna kutenganishwa na marafiki. Kule mbinguni ni amani.
Amina.
Alipoangalia vizuri tena akagundua kwamba hapana, kumbe bahari ipo, lakini ni ya nini? Ni ya kioo isiyokuwa na mawimbi, haina dhoruba. Haleluya.
Amina.
Baba amekuhakikishia ushindi. Yesu Kristo amekupatia tumaini la milele ya kwamba japokuwa unapitia misukosuko sasa katika ulimwengu huu, lakini ukimwamsha atatuliza dhoruba. Haleluya.
Amina.
Usiogope. Kuna wakati familia yako inapitia changamoto ngumu, na wakati mwingine unaangalia, unaweza ukahisi kwamba Mungu amekuacha. Yupo, anaonekana kana kwamba amelala. Mwamshe.
Amina.
Na haijalishi utatumia aina gani ya kumwamsha, staili ya namna gani, yeye hatajali. Sikiliza, Yesu hapuuzi ombi la mtu yoyote anapoomba wokovu.
Amina.
Yuko tayari kuokoa bila kujali lugha utakayotumia. Haleluya. Yohana anapoangalia, alipoona akasema kuna nchi mpya, kuna mbingu mpya, kuna tumaini katika Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumaini la hakika, na ametengeneza nchi mpya na mbingu mpya. Lakini pamoja na kwamba kuna bahari, ila ni ya nini? Ni ya kioo isiyokuwa na dhoruba. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, pamoja na kwamba kuna bahari, ila imetulia, ni shwari kuu.
Amina.
Kwa sababu Yesu mtuliza bahari yupo katika chombo. Utakuwa salama maisha yako yote. Jioni ya leo tena, najua wako watu wengi wanaopitia dhahama, familia zinavurugwa, mume amevurugwa, watoto wamevurugwa, mke amevurugwa, wakati mwingine ndugu, kila kitu dhahama, majirani ni shida. Na ukirudi ukijiangalia, unakosea wapi? Unakosa, unasukwasukwa. Na tangu ulipoamua kumfuata Kristo unasukwasukwa. Jioni ya leo nakualika tena umwite mtuliza dhoruba, mwambie Kristo, yatosha. Ikiwa unanisikia, utulize dhoruba, lakini hata usipoituliza, ni baki salama katika chombo ulichomo wewe. Haleluya! Kwa kuwa kuwa pamoja na Kristo ni tumaini la milele, ni tumaini lako, ni tumaini langu. Yesu Kristo yupo pamoja na wewe. Ingawaje unaweza usitambue uwepo wake kwa sababu inaonekana kana kwamba amelala. Saa ukimwamsha ataamka, na saa ya kumwamsha ni sasa, ili dhoruba katika maisha yako ikome.
Amina.
Mwite Kristo mwamshe Kristo akutulizie dhoruba. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Ikiwa unamwambia Kristo kwamba ni wake wewe tangu lini, simama pamoja nami. Mwambie Yesu mtuliza dhoruba, tuliza dhoruba katika maisha yangu sasa. Zungumza naye, zungumza naye, mweleze shida zako. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Wale wote wanaosema hapa nilipo bado nina mashaka, kwa sababu nimehangaika huku na huku kutafuta watu wa kuniokoa.
Kutafuta msaada lakini hakuna. Sasa nimegundua ni Yesu Kristo mtuliza dhoruba. Yesu Kristo tumaini langu pekee ndiye anayeweza kuniokoa. Uje hapa mbele. Ikiwa unajua hivyo, njoo hapa mbele. Njoo. Njoo kwa Yesu. Yesu mtuliza dhoruba. Yesu tumaini langu. Yesu tumaini lako. Yuko tayari kutuliza dhoruba katika maisha yako jioni ya leo na katika makao ya milele ambayo ametuandalia. Hakuna dhoruba, hakuna bahari tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niulize tena jioni ya leo, yuko anayetaka kufanya upatanisho na Kristo kwa njia ya ubatizo wa maji mengi? Mahali popote alipo anyoshe mkono. Ikiwa hapa kwenye viwanja, nyosha mkono. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Mnaweza mkasogea hapa mbele. Sogeni hapa mbele na wachungaji wawape mikono na kuwapokea. Na hata kama unanitizama huko online, unanitizama kupitia YouTube, mahali popote ulipo, na kuuliza tena, nyosha mkono ikiwa unataka kumfuata Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa njia ya ubatizo, awe mtuliza dhoruba, akae na wewe katika chombo kisichozama kwa kuwa yumo Yesu Kristo ndani yake. Nyosha mkono mahali popote ulipo. Bwana akubariki. Bwana akubariki dada. Bwana akubariki baba. Bwana akubariki kakaangu, na jina la Bwana litukuzwe. Akupiganie na kukupatia ushindi. Unayenitizama kupitia online, tutawasiliana au mtafute mchungaji Mbaga kwa namba zake zinazoonekana hapo, atakuelekeza nini cha kufanya. Haleluya. Kuna wengine, kuna mwingine mahali fulani hipo anahitaji ubatizo. Hivi karibuni tutakuwa na ubatizo mkubwa mahali hapa, na watu watabatizwa kufanya agano upya na Mungu wao, kurudishiwa haki ambao walipokonywa na Ibilisi, kuondolewa misukosuko isiyokuwa ya lazima. Sikiliza, japo mtumbwi utasukwasukwa, lakini tambua Yesu Kristo yumo, amelala. Uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama. Mchungaji Mtumbuka, nikuombe uje hapa, uombe tena mkutano huu, uombe watoto wa Mungu walioko hapa na wale wanaotutizama kule kupitia Mahubiri TV na kupitia mitandao ya kijamii. Ombea waliojitoa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya ubatizo, lakini ombea ambao Kristo wamemwomba Kristo atulize dhoruba katika maisha yao. Dhoruba yeyote katika maisha yao. Kuna dhoruba kazini, zitulie, kwa kuwa Yesu mtuliza dhoruba yuko mahali hapa. Karibu Pastor.
Basi tupige magoti tupate kuomba. Baba wa mbinguni, mtakatifu uliyetukuka mbinguni na duniani, katika jioni ya leo tunaliita na kuliinua jina lako. Asante sana kwa ajili ya ujumbe wa kutuliza dhoruba ulioletwa na mtumishi wako. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, wako vijana ambao wameamua kusalimisha maisha yao kwako, na wanaposalimisha maisha yao kwako, shetani ataleta vurugu na dhoruba, lakini kwa vile wamekukimbilia wewe, ninakusihi Yesu, wasaidie na washike mkono, ili dhoruba inapokuja ikemee kama ulivyokemea katika kile chombo, na jina lako likaendelee kutukuzwa Bwana.
Amen.
Katika maisha tuko katika chombo ambalo ni kanisa lako. Wakati mwingine kwa sababu umetuita kuwa wateule wako, Tunakutana na changamoto kubwa. Tunakutana na dhoruba katika nyumba zetu. Tunakutana na dhoruba katika ndoa zetu. Tunakutana na dhoruba katika mahala tunapofanyia kazi, maana tunaonekana kwamba ni kituko. Lakini kwa vile tumekuja kwako na tunakuamini na tuamini kwamba kwako tulipo ni mahali salama, endelea kutushikilia mkono na jina lako likaendelee kutukuzwa Bwana.
Amen.
Yoyote ambaye amekuja hapa amesalimisha maisha yake kwako, dhoruba inapokuja wewe ukatushike mkono.
Amen.
Neema yako ikatende kazi kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Bariki mtumishi wako kwa ajili ya ujumbe huu alioutoa, lakini pia bariki na watumishi wengine ambao wanaliinua jina lako ili kutuelekeza katika sehemu iliyo salama ambapo Yesu upo.
Amen.
Katika mikutano hii, wale ambao wanaotusikiliza kutoka mbali, yawezekana nao wamekutana na changamoto na dhoruba kupitia katika maombi haya, gusa kila mmoja wetu Bwana.
Amen.
Na utakapofanya hivyo, sisi tubaki chini, lakini jina lako likaendelee kuinuliwa Bwana.
Asante Yesu.
Yoyote anayesikia maombi haya na amekubali na ameamini, ukamtendee sawa na fadhili zako. Katika jina la Yesu